Kitu ya kwanza nataka kuambia wale watu wanasema ati Wakikuyu ni wabaya. Hakuna watu wazuri kama Wakikuyu. Na mimi nataka kuambia watu wa maji, mjifunze kupiga kura. Wacha kuchukia jamii sababu inajua kupiga kura. Wewe uko busy unalia Wakikuyu ni wabaya. Baba yenu anaangukanga sababu hamjui kupiga kura. Jifunze kupiga kura. Mimi nawaambia hapa ukweli. Wakikuyu wanachukiwa sababu hujitokeza na wakapigia mtu wao kura. Hata nyinyi 2027 mulete mtu mwingine mjitokeze akuwe rais. Mwache kusumbua watu. Mimi nataka kuambia hao watu wanasupport Maina Njenga. Sisi kama hii Kenya hatutakubali wamama wetu tena kuweza kunyongwa kwa mabarabara ati sababu ya mtu anasapotiwa na William Ruto ati ili alete wale vijana walikuwa wanasumbua. Ilichukua Michuki 2 years kurekebisha tabia ya hawa vijana. Sisi hatutakubali tena tabia ya wale vijana Mungiki kurejea kwa hii nchi. Hii support na mimi na support Rigathi Gachagua ahakikishe kuwa Mount Kenya iko locked. Alafu tupatane na hawa Nilotes tuone mahali mnaenda. Bwana, msituletee mchezo. Tuko ngangari, tuko tayari kukabiliana na mtu yeyote 2027. Sisi kama jamii ya Western na jamii ya Wakikuyu tunaungana kuhakikisha kwa ya kwamba Nilotes tumewatembeza nyumbani. Ni wenyewe hamjui leadership. Ukiangalia uongozi wa Uhuru Kenyatta ilikuwa uongozi mzuri. Ukiangalia uongozi wa Moi ilikuwa uongozi mbaya. Ukiangalia uongozi wa William Samoei Ruto ni uongozi mbaya. Hawa Nilotes hawajui uongozi. Mimi nawaambia ukweli bwana, ukitaka ukufe. Sisi tumesema Rigathi Gachagua kwama Mount Kenya. Sisi tunataka kuleta Januari muungano mkubwa zaidi ya kupeleka Nilotes nyumbani. Asante. Tafadhali.
Niongee chap chap, mimi hata si dakika 3 nitachukua. Nasema hivi, Musu nipe tu time.
Sasa nimefanya nini?
Enda tu. Nakuja uningoje pale nje. Nasema hivi.
Na gimoki moro ma.
Sawa manyi udala. Siasa ndiye mapogo lakini wan kamoro achiel.
Nino upingo sirikal to
Wacha tu ya udala donga pangiga. Nasema hivi Mr. Speaker, asante sana kwa hii chance umenipea. Kwa hii government ya Kenya we in democracy. Kwanza lazima tupate wale watu wana support government na lazima tupate wale wana reject government. Kama Kidi Songa Songa, opposition leader ya Jacaranda, baba ndugu yangu. Na hii kwa hii timu yangu niko na kazi ngumu sana Mr. Speaker. Lazima nimwambie hao watu the ubaya ya Ruto, lakini wanakataa. Unajua hata French masaa walienda West Africa ilikuwa ngumu sana juu walikuwa na assimilado na assimilation. Ndio Waafrika wakuje waacha culture yao warudi huku, ilikuwa ngumu sana, lakini at long last walifaulu. Hiyo ndio reason why ukienda Senegal wanaongea French, ukienda countries zingine kama Congo wanaongea French. Kweli ama si kweli? At long last kwa hii bunge hao watu wote niko na kazi ngumu, lakini watakuja kureject Ruto. Sababu gani? Hawa vijana wanafaa wakisema no. Hiyo ni kura yako. Wacha kungoja ati mtu akifele yu, mtu akipata yu ndio utachukua stand. Chukua stand juu Biblia inasema unaweza kufa anytime. Sasa hata kwa Biblia bado inasema mimi niko kwa Shetani, niko kwa Mungu. Ukikufa kama uko kwa Shetani, utaenda mbinguni kweli? No, nasema hivi, kura ni yako. Chukua stand. Na wanaume na wasichana utajajiwa kulingana na stand uko naye. Kama Kidi Songa Songa opposition leader of Jacaranda, nimekubali kusimamia hii bunge kama opposition leader, lakini hakuna siku utasikia nasema Ruto ni mzuri. Sababu gani? Wewe ni kijana mdogo, wewe ni mzaimu ndugu yangu, kweli ama si kweli? Unalipa school fee ama wewe ni bachelor? Unalipa school fee. Lakini mtu akisema Ruto ni mzuri, unapiga kichwa. Ukitoka hapa mtoto anakungoja pale. Kesho ni Monday. Mwalimu akifukuza mtoto unasema nge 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 na una support Ruto. Who are you? Nataka kumwambia hivi, mtoto ni yako. Gonjeka uende Kenyatta, gonjeka uende Mama Lucy. Mzai tulikuwa tunazaa na kutoa ilikuwa 20 bob, leo hii ni 10,000. Kama nyumba ya 2000 ndio huwezi afford 10,000, unasikia kwa ndoto bado unakuja hapa kusupport Ruto. Tax unatoa unakusaidia ni nini? Wale wa vijana wana support Ruto, kusema tu kweli, dunia imeisha. Utachange siku gani ndugu yangu? Utajua Ruto ni mbaya siku gani? Mpaka siku tukuje one by one kwa nyumba yako tuseme mbaya Ruto ndio ukubali.
Nalia sana ndugu yangu, mimi namwambia kila siku, mtu anasemanga, wengine wanasemanga sababu gani na support watu wa mlima. Bwana, cheza kadi zako vizuri kwa hii dunia, cheza kadi zako vizuri. Sababu gani? Hey, nasema ndugu yangu, cheza kadi zako vizuri. Unaona vita ilikuwa kati ya Oginga Odinga na Kenyatta. Kenyatta alikufa 1978, Oginga akakufa 1994. Hao watu, ile beef ilikuwa kati ya Oginga Odinga na Kenyatta, wacha kutuletea saa hii. Hii ni 2024. Unajuaje hata kama walikuwa wanang'ang'ania msichana? Unajuaje kama Oginga Odinga alikuwa mpango wa kando ya Bibi Kenyatta? Unaweza jua? The reason now watu walikataa, walikosana, huwezi jua hata siku moja. Unasikia hivyo vizuri. Lakini hiyo ni Mungu, acha Mungu ajaje Oginga Odinga na Kenyatta hapo mbinguni. Lakini sasa nataka kumwambia hivi, watu wa vijana hapa kutoka Jacaranda, it is high time kama mtu ana preach the word of Ruto. Naumia mimi, Raila pate AU, akose AU, hiyo ni yake. Akianguka ni yake, akipata ni yake. Jaluo anasema hati yeye Ruto pate AU, iuzwe Lake Victoria. Unajua function ya Lake Victoria? Uko Nairobi na unataka Lake Victoria use. Wewe kichwa yako iko sawa? Tumeng'ang'ana na baba kama Wakenya, tumepiga kura mara 5 na ndio apate, lakini imekataa. Ulisema ati watu wa mlima walipewa, Mr. Speaker, wacha nimalize hapo. Watu wa mlima walipewa CS 9 na Wajaluo wakapewa 3, na bado mtu analia hapa. Nasema hivi, umejua mwanaume fala anapiganga kelele mahali kwa wanaume. Kwa nyumba unapigwa na hapo unapiga kelele. Who are you? Utaingia wapi? Mimi nikitoka hapa niingia kwangu. Unaweza kuwa na students 6 hivi. Nasema hivi, unaweza kuwa na watoto wangapi? Mean grade unapatanga aje? Unaweza kuwa na student wamefanya mtihani 50. Unasikia hapo? Lakini mtu ako na 9 kuenda kwa mean grade. Watu wa Central sababu gani wana complain? Wako na watu, wako na hao watu na wafanyi kazi. Jaluo anasema ati Mbadi anafanya kazi. Majority hujaenda Luoland. Kujeni Luoland, you are welcome to Gwase. Mahali huyo jamaa anatoka. Amefanya kazi mkura ya mama yako. Who are you? Wewe usiku wa manane.
Itaendelea tu lakini
Unikujie basi niko hapo. Mikuria ya mama yako, ninyoe ndevu kwa mama yako. Hebu ni pesa tu nini?
Anaitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Huyu memba ametoka hapa, sijui kama ashaiona mtu amerogwa na Mkamba. Sijui hajaiona mtu amerogwa na Mkamba. Sisi si waoga. Kitu ya kwanza. Mimi nataka kusema hivi. Watu wa mlima ni fake kabisa. Watu wa mlima walinunulia baba suitcase mzima ya viatu apande mlima. Ati wanamwambia asubuhi akiamka afungue dirisha pale Karen, angalie Mount Kenya atashinda. Alishinda. Watu wa mlima mmezoea kupima Wakenya wale wengine. Na saa hizi mnajaribu kukosoa branda yenyu, saa hizi mnajifanya mmeingia kwa serikali. Watu wa mlima mtaacha kupima Wakenya wale wengine lini? Hivyo ndo nauliza. Kwa William Samoei Ruto, mimi hata Ruto anafaa atoke kesho. Jua amefail, ameanguka. Hata saa hii nyinyi mnamsupport, nyinyi mtaki atoke. Anafaa atoke hata kesho. Juu ya nini? Juu ya nini? Abductions. Muturi alituambia vizuri, ukienda State House uende na simu nyingine, juu simu ya president inaweza crash anytime. Watoto wetu wakiabductiwa, anapiga direct call, watoto wanaachiliwa. Huyo ni president. President ni sign of national unity. President afai kuabduct wa Kenya. Alafu ile kitu kingine nikimalizia, kuna national concern. Kuna wa Burundi wameingia Kenya kama panya. Niliona pale Parklands Burundi anafanyia askari wetu hivi. Burundi nako hapa Kenya. Mimi nataka kusema hivi juu ya muda. Hao watu wasipojirekebisha warudi kwao. Asante sana.